Ninasalia kwako Suleiman Bin Majid, unavyotazama na kufikiri yale yanayoendelea nchini IRAQ na hasa njia ya maandamano walioamua kutumia waandamanaji nchini humo. Je, ni njia sahihi itakayowasaidia katika kutatua yale yanayowakabili?
Katiba ya IRAQ tunaona inaruhusu raia kufanya maandamano, lakini tunaona maandamano ambayo yameruhusiwa na katiba yao, wanasema maandamano ya amani. Nimemsikia spika wa bunge la IRAQ anasema yeye anawaunga mkono moja kwa moja waandamanaji, na anasema maandamano anayoyafanya au madai anayoyadai ni madai ya msingi, kwa maana moja kwa moja anaunga mkono. Lakini tukiangalia upande wa pili, hawa waandamanaji katiba imewaruhusu, lakini kitu wanachokosea tumeona wamekuwa wanavamia majengo ya serikali, mengine wanayachoma moto kama walivyofanya kule mjini Dhi Qar. Tumeona pia hata mjini Najaf nako pia wamekwenda wamechoma moto, na miji mingine mingine wamekuwa wanafanya mambo kama. Kwa maana hiyo wana haki ya kuandamana, ndiyo ujumbe ufike, lakini njia wanayoitumia ya kuvamia majengo ya serikali, hii njia wanakosea. Lakini pia hapa hapa naomba niongezee kitu kingine. Hii inawezekana mimi nikasema inachangiwa na serikali. Kuna jambo fulani ambalo wamelifanya limepelekea hivi. Tumeona serikali kwa asilimia takriban 75 mpaka sasa nchini IRAQ wamezima mitandao ya kijamii, maana yake Facebook, Twitter, Instagram, nazungumzia WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii. Kwa sasa miji mingi kama Baghdad ukienda umezimwa, ukienda Basra umezimwa, na miji mingine mikubwa mikubwa kote mitandao haipatikani. Kwa maana sasa hii nalo waandamanaji limewachochea baada ya kuona serikali imekuwa inawazuia wao kuweza kushare baadhi ya taarifa na ndugu zao waliopo maeneo mengine kuhusiana na maandamano yanaendelea, imewaamsha sasa. Wameona na wao basi, kwa vile serikali wanaharibu nao waharibu zaidi.